Mimi na deserve kupata kila kitu ambacho Diamond ananifanyia this time. Na deserve kwa sababu kwa kipindi kirefu sawa, nimekuwa natafuta hii nafasi na Diamond kanipa, ameona kile ambacho nakifanya, amekubali, amekipenda. So kupata gari, kupata sehemu nzuri ya kukaa, kufanywa, kulipiwa video na kila kitu ni moja kati ya ahadi zake kama Diamond Platnumz. Unajua, ngoja nyie hamjajua. Diamond ukikaa naye karibu, yani ni lazima ung'ae. Yani hilo ni mfumo na mfumo uko wazi. Ni mtu ambaye ana nyota kubwa, ana nguvu kubwa, ni mtu ambaye ana kipato kikubwa, ana fedha nyingi. Juzi juzi kwa macho yangu, nakwambia kwa macho yangu, namshuhudia ananunua kidani dola 30,000, kidani cha cheni ni sawa na milioni 69.
Kitanzania hapo shilingi ngapi?
Umeona kidani cha cheni hapa kimewekewa Diamond, Diamond si vitu gani gani. Sasa kama mtu kidani ananunua milioni 69, kukutolea wewe milioni 10 20, yani hiyo is not a big deal dada.
Sawa, tunawaambiaje?
Ni wewe tu mwandishi wa habari wa kike ujipendezeshe, usogee karibu na Bigi.
Sasa oya oya.
Album natoa lini?
Mimi nilikuwa nataka mimi nisema kila anachokifanya Diamond na mimi ndo nitakifanya. Namsubiria Diamond atoe, mimi nifuatishe nyuma yake. That is.
Wale wanaosema kwamba gari Baba Levo ni ya mkopo tunawaambia nini?
Yeah?
Gari ya mkopo, Bigi hawezi kutoa gari bure. Baba Levo amefanya kazi gani?
Sasa unajua mimi sio kazi yangu kuzuia kila mtu eti asiseme. Mtu anasema ni gari ya mkopo, atakuja kutuonesha huo mkataba wa mkopo uko wapi. Au sababu, lakini gari ni yangu, risiti ninazo, kadi ninayo, nina kila kitu changu. Au sababu nimekabidhiwa mashine yangu niweze kuendelea na maisha mengine. So haya mambo mengine ya mtu anasema hivi ni watu tu ambao huwaga wanachuki. Kwa mfano kuna mtu anakuja kuambia Baba Levo, umekuwa chawa sana wa Diamond. Sasa kwa mfano wewe ungekuwa mimi ungekataa wewe sasa mwandishi wa habari. Ungekuwa mimi, ungekuwa nani sasa?
Mimi nisingekuwa chawa.
Ungepewa gari ungekataa?
Gari nisingekataa.
Ungechukua. Sasa ungechukua kama nani?
Si mwanae?
Mwana sio chawa huyo. Au sio bwana? So ni mfumo, ni mfumo. Ungelipewa video milioni 28 ungesema ati sitaki video milioni 28 nitaonekana chawa. Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii Baba Levo wanalalamika, wanasema tangu upewe gari kwanza umebadilika sana. Kuvimba unavimba sana, hasa Kitale.
Yes.
Kitale bwana juzi alalamika bwana, anasema Baba Levo tangu alipopewa hiyo hali yake ya milioni 20 basi watu hawapumui.
Mimi niseme wazi, ukiendesha gari na ukiendesha bodaboda lazima kuwe kuna utofauti, kuna utofauti kidogo. Kwa mfano, mimi nimefunga mle sound kubwa ya karibia milioni 3. Sawa.
Nasikia ulipewa ofa Baba Levo.
Sawa, lakini ni ya milioni 3. Au sio bana? Ukiwasha sound kubwa, watu umeona Baba Levo ni mshamba wa Kigoma, anatembea anauliza mziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo mziki mkubwa niliufunga mle ndani, wa nini? Nisiuwashe. Napiga nyimbo zangu, nashusha vioo.
Mfanyakazi wa bosi wako
Kaniwekea chumvi nani? Kashafukuzwa kazi Uchebe sasa hivi anazurura huko, yuko vunja bei huku, wameshamvuruga. Sijui amerogwa.
umemvuruga kwa kipi?
Naona labda alirogwa, wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza.
Au una bifu na Uchebe?
Sina bifu na Uchebe, ni jamaa yangu. Lakini nyie simuona yuko na vunja bei sasa hivi. So kwa all in all,
Baba Levo, swala mwisho, tegemee kukuona kwenye Cheka Tu.
Nimeongea nao kama waliniambia, nimewambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. So bwana, kwa sababu kuna Baba Levo, kuna Clayton, afu kuna Tom Paul.
Kuna kitenge pia bwana.
So bana, so nimewaambia Cheka Tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka, kama watalipa nitaperform kwenye Cheka Tu. So kwa sababu pia Wasafi, Cheka Tu kama mjui Diamond sasa hivi, yes, ndo anaishikilia.
Amewekeza.
So nimemwambia Diamond, uliniambia kama bana sitakuwa nafanya show za bure, au sio bana, na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi. Naomba mnilipe ili nichekeshe Cheka Tu, na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale. Nitahakikisha tu hawatanuna.
Sawa. Sawa, mmoja kati ya character ambaye yuko mule naye pia ni mshiriki, naye mchekeshaji wa Cheka Tu, anasema hataki kumuona Baba Levo huku.
Nani?
Kitenge anasema bora uendelee kuwa chawa.
Kitenge ni nani?
Comedian mmoja.
Kitenge. Mimi simjui huyo Kitenge. Unajua wewe unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sio bana, mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala la kuchekesha, Mimi najua nikifika pale jukwani nitaenda kupiga stori zangu, watu watacheka wenyewe, kwa sababu mimi sio mchekeshaji kusema eti Baba Levo ndio mchekeshaji, hapana. Mimi napiga stori, kama utacheka utacheka, ukinuna unune, mali nishalipo hela zangu, nashuka najiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo kitenge nani mimi sijai kumsikia. Na wewe una kamtindo kakusingiziaga watu sana, maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu.
Video lini?
Video ya Diamond, video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platnumz. Kwa nimeona kama vile ananichelewesha baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku, anaongeza vitu kila siku. Japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora, au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea. So nimemwambia wiki hii, au sio bana?
Kwani video si ishaeditiwa Baba Levo?
Kuna vitu ameongeza Diamond.
Unazidi kushuti tena?
Yes, tumeshoot vitu vingine, vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video kwa sababu muda wangu ndio huu, natakiwa niachie kabla tarehe 30 ili nikifika tarehe 30 watu shusha liwe liko kwenye vichwa vya watu.
Au unaogopa kufunikwa na mambo yanayoendelea mitandaoni?
Ya nani? Mambo gani?
Vitu vingi tu.
Hamna, mimi nikiweka vya kwangu vinaenda kufunika hivyo vingine ambavyo vimeshatoka. Kwa sababu mimi ni master, yeah.
Haina noma.
Na pia vipi kuhusu collab kutoka kimataifa?
Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumizia Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. So mpaka imefikia hatua inaonekana wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, lakini sio matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie, au sio bwana, ili kuweza kujisogeza, kwa sababu yeye ndo ana kila kitu.
Kwani wewe
Sasa unasema eti mimi mwenyewe siwezi. Sasa mimi hawa kina Gaspar nawajulia wapi? Wewe naona unakuwaga ni mtata nawe. Umeona bwana? Mimi wakina Gaspar, yeye wakina Gaspar wanachati nao na kila kitu. Wanamtumia ma message wakina Maria Kelly, hajibu Diamond. Ni mtata. Umeona bwana? Maria Kelly anaangalia tu hata hivyo.
Sasa wewe una plani kufanya collab na msanii gani mkubwa kule?
Yaani Diamond aniletee yoyote, mradi anatoka Nigeria, hata kama ni underground wa huko. Hiyo itakuwa ni international collab. Hiyo ndio kweli. Msanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata kama atakuwa ni msanii mchanga wa huko underground. Mimi namtaka iwe niwe nimemaliza hiyo international. Kwa sababu Sho Madjozi ni msanii mkubwa sana, namtaka na magoma ambayo tunaendana nayo.
Hata Sho Madjozi fresh.
So all in all mtasikia vitu vingi jamani.
Baba Levo, uliplani kutoa diss track kwa ajili ya Harmonize diss track, ukaahirisha.
Msitaki yeah. Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize.
Bado upo kutoa hiyo diss track?
Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize kwa sababu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So kila siku Harmonize, Harmonize wa nini?
Kwa sasa hivi we good.
Nani?
Wewe na Harmonize.
Mimi sinaga matatizo naye. Kwani mimi kuna mtu alishakwambia eti mimi nimeshagombana na Harmonize?
Na diss track unataka kutoa ya Harmonize.
Ushaisikia?
Na tunaisubiri uitoe.
Ushaisikia sasa?
Tunasubiri uitoe.
Sitoi chochote.
Kwa nini uitoe?
Sitoi wala sitaki kumzungumzia Harmonize. Tuzungumzie ni mambo yanayotuhusu, ya tumewasha mziki wangu na nini. Mbona mnapenda kuingiza vitu vya mambo ya magomvi jamani?
Lakini wewe mwenyewe uliposti hiyo Harmonize.
Nitaitoa mambo mavi.
Hapo uitoa.
Nitaitoa. Maana unazidi. Yeah, ndo mimi.
Januari ngumu hii, watoto ada na nini, naona uleta watoto.
Wameshalipiwa wote na Diamond, watoto wako shule wanasoma Tusime. Tumelipa ada watoto watatu karibia milioni 9 na kitu.
Kila mtoto milioni 3.
Amechangia Diamond Platnumz na zingine nimetumia kwenye mshahara wangu na matangazo yangu. Nafanya kazi na Biko, nafanya kazi na GSM, nafanya kazi na Silent Ocean. Madili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu.
Baba Levo,
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
nafikiri kwa nini umekuja kufanya kazi na Wasafi? Lakini umekuwa karibu sana na Mondi, tunaona gari, lakini pia watoto kama hivyo, ada. Unafikiri nini ambacho special unacho?
Ni kujiongeza, ni kujiongeza ndugu yangu. Unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri. Tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na wewe unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Baba Levo pale Yanga unafanya kazi gani?
Kwa sababu yeah.
Yanga pale kwa GSM.
Nini? Mimi Yanga mimi ni shabiki. Yeah, mi GSM tunatangaza GSM Malls ambao Arusha, Dodoma, wapi wapi wapi. Lakini kupitia Yanga mimi ni shabiki, mimi ni kiherehere wa Yanga. Na hiyo nimepewa jina hilo na Harris mwenyewe kwamba bwana wewe utakuwa ni kiherehere, na mimi nimepokea kwa sababu kiherehere ni cheo kikubwa sana gerezani. Sasa kiherehere gerezani ndio wale ambao wanachapaga wafungwa kwenye kulima, wanakaga nyuma wanakutia stiki. Kwa hiyo ukipewa kiherehere gerezani unasema nashukuru Mungu, jela unaiona kidogo ina unafuu.
Sawa, ujio wa usemaji wenu pale katika klabu ya Yanga umeongeza kitu kikubwa.
Sitaki mambo ya kunanili kusema mimi ni kiherehere, wala usije ukaniambia eti Yanga namba 5 ya Yanga ni nani. Mimi ni unaniambia maswali ya
Ubingwa wa Mapinduzi Cup.
hiyo sasa ndio unataka kuniambia.
Chukua na tuliweka hela. Mimi niliweka hela zaidi ya milioni 20. Kama kuna mtu anaweza kupinga kama hatuchukui, asoba na aje tuweke hela, hakuonekana mtu. Lakini pia tunaenda kukutana na Simba soon. Tukikutana nao, yoyote ambaye yuko tayari kuweka fedha yoyote aje tuweke naye fedha, kwa sababu hatuwezi kuwa tunashabikia bure. Hata Manara nimesema Manara
Manara, wewe ulisema mwekeane kichwa.
tuwekeane roho roho tununue upanga mpya, lakini ilishindikana.
Kichwa.
Basi aweke hela ili hata kama wakati akifungwa asikie maumivu ya kufungwa timu na asikie maumivu ya hela zake zimeenda na maji, kwa sababu sisi wengine sisi ni watu wa kubeti.
Aliyekataa ni nani?
Watu wa kubeti, twende tukaweka, hata kama ikiwezekana tuweke pale Biko Sport, tuweke hela tuone nini kitatokea.
Sawa, neno la mwisho kwa msemaji wa Simba.
Msemaji wa Simba Manara atulie, kwa sababu this time hana ujanja tena kuweza kutupokonya ubingwa. Huu ubingwa ni wa kwetu. Yanga tunachukua ubingwa na nimeshatengeneza wimbo unahusiana na Yanga. Au sio bana?
Lini hiyo tunatoa?
Najipanga kwa ajili nikishaachia tu video yangu nilitoa hilo la Yanga. Naipenda sana Yanga, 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 chama la wana Yanga.
Zaidi la Diamond.
Diamond aniwezi. Unajua Diamond kwenye hapo kwenye hizo sections za popo kamla popo aniwezagi. Utulii. Wale poa basi. Wengine. Yaani hilo ndo target yangu.
Kuna watu ambao wafahamu kama Baba Levo alikaa jela miaka mingi sana, na juzi umepost picha yako. Kitu gani ambacho unakumbuka sana kipindi kile wakati upo jela?
Tumeshaongelea sana mambo ya gerezani sana.
Tukumbushie kidogo kwa sababu juzi umekumbushia kwa kupost picha yako Instagram.
Oa bile.
Yes, nilipokuwa ukiwa gerezani mnafungiwa saa 10. Saa 10 kuna mwanga, jua huwa linapenya kwenye dirisha. Sasa ukiangalia kwenye ukuta ule mwanga huwa unapenya unaenda kupiga kwenye dirisha moja nani kwenye ukuta. Kwa ukiangalia hivi giza kote, afu pale ndo kuna mwanga ambao jua linawaka pale. Unamwona kama yule ni Mungu wako.
Oa bi.
Una uwezo wa kumuombea, kuomba vitu vyako, naomba unisaidie hivi na ile, mpaka jua linapopotea, linapozama, unasema ishara, unalala zako.
Sawa, oa bie. Kama shwari.
Poa, niambie. Sema.
Bana, hongera kwanza kwa mchuma.
Sawa. Gari ipo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tunabadilika, tunapiga hatua kwa hatua. Mimi nasema namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu tangu nimekuwa karibu yake nimeona mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu. Hatua kubwa napiga na kila kitu. So that why ndo maana sehemu yoyote ninapoona mtu anamsema Diamond vibaya, mimi naingilia kati kwa sababu naona kama unamsema vibaya mtu ambaye anasaidia watu, hakujibu, afanyaje, yani wewe tu umejipanga kwa ajili ya kumshambulia. So yeye ana management yake ambayo inajua jinsi ya kumdefense, lakini sisi wengine ambao ni vielele hatuwezi kukubali.
Sawa.
La mtoto wa karibu Shilole, watoto wake wawili wametoka division 1 1.
Bana baba.
Unazungumzaje kama ni mtoto wa karibu?
Wale watoto wa Shilole wana akili kuliko mama yao. So huwezi kuwafananisha wale watoto na Shilole. Yeye mwenyewe anajua, na tangu zamani wamekuwa, yani ile sio kwamba ni surprise. Wamekuwa wanatoka wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili. So that why Division 1 ni matokeo ya yale yale ambayo tulikuwa tumeshazoea kama familia.
Lakini matarajio ya watu wengi walikuwa na expect kutoka zawadi kutoka kwa wewe kwenda kuwapelekea watoto wa Shilole, kwa sababu Shilole ni mtoto wa karibu sana.
Wale watoto tumeshawapa zawadi nyingi, yani watatuchoka. Zawadi ni nyingi ambazo tumeshawapa kwa sababu ndio hivyo, ndio nakwambia mimi kama mimi.
Wewe kama wewe. Unaona?
Sasa niwape nini ndugu yangu? Niwape hali yangu mpya? Umerogwa?
Baba Levo, tunajua tumwasha na Tigo show yote ya Wasafi inakuaga na vitu vingi sana. Kwanza competition, tunajua kuna wasanii wazuri, kuna kina Rayvanny, kuna kina Mbosso.
Wote wanafunikwa na Baba Levo wote. Yani moja kati ya watu ambao nimejipanga kupambana nao kwa sababu hawa ndio ambao wako juu. Mbosso, Rayvanny, Zuchu au Soban.
Hadi Zuchu unafunika.
Yani mimi ndo target yangu kupambana. Siwezi kukaa hapa eti nafikiria kupambana na mtu ambaye wa zamani. Nataka nipambane na hao ambao wako juu ili nikae pale juu yao.
Sawa, kuna moja kati ya interview ambayo ulifanya hivi karibuni, kuna siku ulisema kwamba wewe ndo msanii ambaye top 5.
Yeah.
Sawa. Hapo kwenye namba 5 ni wewe.
Namba 5 ni mimi.
Japo ukiingia mara unatoka. Watu wengi wamedoubt kuhusiana na kitu hicho kwamba Baba Levo hata 20 bora tu hayupo.
Sasa unajua kama mtu anaamua kuongea vitu vyake anaongea, lakini still ni kwamba kiuhalisia ukiangalia mimi nipo katika namba 5 pale na stoki sasa hivi. Anaingia Mario ananitoa na mambo yake ya Mama Amina, baadaye narudi mwenyewe. Na tulikuwa tuna shida kubwa ya kuachia video yangu mpya. Diamond kuna baadhi ya vitu, yes, kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond aliongeza, amesema viongezewe ili kuifanya iwe kubwa.
Na washusha.
So all in all I'm happy for that. Na tunaongezea na gharama imevuka sasa, imefika milioni 31.
Hivi kitu ambacho hawafahamu kutoka kwa Baba Levo ni kitu gani ambacho Watanzania hawafahamu?
Ambacho Watanzania wafahamu nini sasa?
Kutoka kwako.
Eh?
Chochote kile ambacho unahisi.
Yaani kitu private ambacho unahisi watu wengine hawakifahamu kuhusu Baba Levo.
Humu kwa Baba Levo humu shule hamna.
Okay, Baba Levo bana, Baba Levo umepiga moja kati ya picha ambayo imeonekana pia kwenye mitandao huko wewe Diamond na mko watatu.
Yeah, shule hamna. Sijasoma.
Ukaandika jina la ukoo mpya.
Yeah.
Unalizungumziaje hilo jina limekaa?
Sasa haya mambo si nanili ya Diamond mwenyewe atakuja.